Je, unafahamu kuwa kuhifadhi kiasi kikubwa cha fedha ndani ya nyumba ni kinyume na sheria? Ama ushawahi kujiuliza umuhimu uliopo katika kufanya biashara ili kuweka mzunguko wa fedha? Wanasema kuwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Raia wanne kutoka nchini Uchina wamekamatwa na fedha kiasi cha shilingi milioni 200 za sarafu huko mkoani Morogoro. Lakini raia hao kipi kimewakuta? Bichonjo anasema ufuatiliaji wa raia hao ulianza mara baada ya kuwatilia shaka watu hao. Baada ya kuona wanaingia na kutoka katika nyumba hiyo, ndipo taratibu za kuwafuatilia zilipoanza mara moja.
Kwa kawaida hizi pesa hata kama unafanya biashara zinatakiwa ziende benki, lakini badala ya kwenda benki wao wamezihodhi ndani ya nyumba. Na tulipofanya msako sasa, tumekuta kuna viroba vimejaa pesa kwenye mashine zile zenyewe spare part ndani ni pesa ya Kitanzania. Yaani hizi coin za 500, 200 ndio zimeshikia sehemu fulani.
Saidi Sadik ni mfanyabiashara wa kampuni ya Bonanza. Yeye ana lipi la kuzungumza kuhusiana na tukio hilo?
Tupo hapa kama ni wafanyakazi, lakini tukiwa hatuna mikataba, hatuna NCCF kwa muda takribani miaka 4 au 3 ama 5 kwa kipindi hiki, na hatujui, na tunapojaribu kutaka kuulizia kutokana na hali halisi ya kimaisha ilivyo, na ndipo tunapopatia ubari wetu, tunakuwa tunahisi kwamba tutafukuzwa kazi. Kwa hiyo tunahisi kukaa kimya na kuendeleza siku ziendelee kusonga.
Kwa upande wake, Nolasco Maluli ambaye ni kaimu meneja huduma za kibenki tawi la Benki Kuu ya Tanzania kanda ya Kati Dodoma, alisema kuwa pamoja na mambo mengine, kampuni hiyo ya Bonanza imefanya kosa la kutumia fedha kuchezesha badala ya token zao.
Ujumla kuendelea kutusaidia Benki Kuu kutoa elimu kuhusu kuepuka matatizo kama haya. Lakini na sisi kama Benki Kuu tunaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi watambue wajibu wao katika kulinda pesa yao na thamani ya pesa yao, na pia kuepuka vitendo vya kihalifu kama hivi.
Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili taarifa ambazo tunakuwekea ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Wewe ni mtu wa muhimu sana na endelea kufuatilia taarifa zetu.